من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, nilitamani ndugu yetu Ustadh Uthman aendelee, yamesema yuaiba dakika, lakini tulitamani aendelee kwa sababu alikuwa akitueleza masala muhimu sana, na miongoni mwa mitihani ni kuzungumza kati ya mahodari wawili. Yani mimi ambaye sijui kuzungumza nizungumze baada ya ndugu yangu Ustadh Uthman ambaye fasaha yake sote tuijua, na baada ya Sayyid Aidarus ambaye lau ni kaswida tutaitunga ni beiti, yeye ndiye baitul qasid. Desturi ukitunga kaswida zikifika abiyati 7 kwa tafutwa baitul qasid, kuna ubeiti mmoja ndio uliobeba kaswida yote, ubeiti mmoja tu, na yeye katika hafla kama hizi ndiye baitul qasid. Kwa hivyo kwangu mimi ni mtihani kuzungumza kati ya mahodari wawili, lakini ndugu zangu, kama nitakosea, naamini kuwa Asayid yuko atakuja kuturekebisha kwa yale ambayo kwamba itakuwa tumekosea kosea na tumeteleza teleza. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana katika markazi yetu hii ya Al-Imam Ali Zainul Abidin kwa ajili ya kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukhtilafiane tutakavyokhtilafiana, lakini sote twakubaliana kwamba Mtume Muhammad ni wetu, na sote twakubaliana kwamba Mtume yafaa kusherehekewa. Wale wanaosema kwamba hastahiki kusherehekewa ni kwa sababu wao si katika sisi, lakini mtu ikiwa ni katika sisi, tunapokuja katika adhama ya Mtume hakuna madhehebu, watu wote kwenye adhama ya Mtume madhhabi yao ni mamoja tu, ni kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kila kilma kilichoko ndani ya Qur'an kina maana, na hata ukikiona kimekaririka karirika, lakini kina maana. Bal kila harufu iliyoko ndani ya Qur'an, ile wau, nuni, be, wachilia mbali kilma, harufu iliyomo ndani ya Qur'ani kadhalika harufu hiyo ina maana. Lau waipunguza ile harufu, kuna raunak fulani ya Qur'ani itakosekana. Wachilia mbali kila harufu, zile harakati, hapa kuna dhumma, hapa kuna kasiri, hapa kuna fataha. Lau zile harakati wabadilisha upeleke haraka nyingine, pia kuna maana fulani itabadilika, ile raunaki ya Qur'ani itakosekana. Lazima Qur'ani ibakie hivi hivi ilivyo. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani atuambia, wama rabbuka bidhallamin lilabid. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Hapa sote ni talabatul ilmi, Twajua ya kwamba bei iliyoko hapa ni ba, albau ni harfu jarrin zaid, sote twajua hivyo. Twajua kuwa ma iliyoko hapa ni nafiyatun hijazia. Kwenye lugha ya Kiarabu huku nje tukizungumza tutasema, lau twasema wama rabbuka dhallaman lilabidi ni sawa kwa lugha ya huku nje, wama rabbuka dhallaman lilabidi ni sawa. Lakini tunapokuja kwenye Qur'ani ni lazima tuseme wama rabbuka bidhal, ile be lazima tuiregeshe, kwa sababu ile be ingawaje wewe waiona ni harfu jarri zaid, lakini imebeba maana kubwa ya taukidi inayoiongezea uzito ile wama rabbuka bidhallamin lilabid. Hivi ndivyo Qur'an namna ilivyo, na ndiyo maana baadhi ya ulamai wa qawaid wamekataa kusema kwamba katika Qur'ani kuna harfu jarrin zaid, wamekataa. Baadhi yao wamesema ni uzuri useme kuwa hii ni harfu sila au useme ni harfu ya taukid, lakini usiseme kwamba ni harfu jarrin zaid. Na ziko nyingi kwenye Qur'ani. Huu ni mfano tu at-taqrib ila al-fahmi. Na Qur'ani hii ukiangalia utaona Mwenyezi Mungu hakumuita mwanadamu au hakutulingania sisi, ila ametulingania kwa sampuli tofauti, na kila sampuli aliyotunajia nayo kuna maana fulani Mwenyezi Mungu yuwayataka watu wajipambe nayo kulingamana na nidai iliyoko kwenye Qur'an. Mathalan, Mwenyezi Mungu ametulingania akasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Kwengine Mwenyezi Mungu ametunadia ya ayyuhalladhina amanu watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun ya ayyuhan nas ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Hizi zote ni nidaa Mwenyezi Mungu atulingania sisi, na kila nidai katika hizi imebeba maana ambayo huipati katika nidai nyingine. Mwenyezi Mungu anaposema ya qul ya ibadi alladhina asrafu, Alimamu Sha'rawi yasema ni kama kwamba Mwenyezi Mungu yuwamtaka huyu mwanadamu kabla kulli shay'in an yattasifa bilubudiyya, kabla hujafanya chochote kwanza uwe ni abdun khalisun lillah. Mwenyezi Mungu anapotuita ya ayyuhalladhina amanu, ni kama kwamba yuwatuambia kabla kulli shay'in ittasifu bisifati al-iman. Na Mwenyezi Mungu anapotuambia ya ayyuhal insan, ni kwamba kabla kulli shay'in yuwamtaka mwanadamu an yattasifa bil insaniya. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam huyu tuliyemkusanyikia, Mtume Muhammad ambaye leo tumemkusanyikia, utamuona kabla kulli shay'in ittasafa bil insaniya kabla an-nubuwa, ittasafa bil insaniya kabla ar-risala. Kama kwamba tuambiwa mimi na wewe kabla hatujakuwa mawakili kwanza tusifike na al-insaniya, kabla hatujakuwa madaktari kwanza tuwe kun insanan, kabla hatujakuwa mashekhe kwanza tuwe na insania, kabla hujakuwa chochote, kabla hujakuwa baba kwanza uwe una insania. Kwa sababu ikiwa mtu atakuwa ni daktari na hana insania, ndio haya maspitali tunayoyaona leo. Ukamwona mtu yuaendoa na mgonjwa, yuwampa dawa ambazo kwamba sizo, au yuwamsifia matibabu ambayo kwamba sio, au yuwamueleza maradhi ambayo kwamba hana, kwa sababu yeye udaktari wake uko mbele ya insania. Kwa hivyo udaktari wake wamruhusu an yutajira bimaradhika, afanye biashara na ugonjwa wako. Na lau angelikuwa ana insania, angelitanguliza kwanza ubinadamu kabla ya biashara. Leo ndugu zangu, angalieni mawakili. Wakili akiuweka uwakili wake mbele kabla al-insania, aweza akafanya lolote, aweza akawanyima watu haki zao. Watu watapeleka kesi na yuwajua kwamba mimi huyu namdhulumu haki, lakini kwa sababu insania hana, Uwakili ndio ulioko mbele, atakuwa tayari afanye biashara ipotee haki ya watu, lakini uwakili wake ufanye kazi kuliko alinsania. Waqisa ala dhalika takuna allama, kisia mifano tumbi nzima utakuwa mwanachuoni. Watu ambao kwamba wametanguliza biashara juu ya al-insania. Mtume sallallahu alayhi wasallam huyu ambaye tumemkusanyikia leo alitanguliza insania kabla nubuwa, alitanguliza insania kabla risala. Na shahidi anayetufungulia maneno haya ni Mama Khadija. Siku Mtume alipokwenda akisema zammiluni zammiluni, Mama Khadija alimwambia Mtume kalla la yukhzika Allahu abada. Kisha akamtajia insania ambayo kwamba imetangulia. Alimwambia innaka latasilu rahima, ndio insania, watahmilu lkalla ni insania, wataqri dhaifa ni ndio binadamu, huo ni insania, watuinu ala nawaibil haqi ndio insania. Akawa yuwamtajia Mtume ile insania yake, akimwambia kwa mtu yoyote ambaye ametanguliza insania, ubinadamu, Mwenyezi Mungu hawezi kumfedhehesha. Na ndio leo ndugu zangu, mkiisoma taarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaiona insania yake ina janibu kubwa, imefanya kazi sana na ndiyo iliyowaongoza watu. Angalia insaniyatu nabii maa sahaba, namna Mtume ule ubinadamu wake na masahaba. Utasoma katika Shamaili, kana yatafakadu mardahum, alikuwa akiwatembelea wagonjwa, alikuwa akiulizia kama mtu hayuko, mtu akiwa na jambo lake alikuwa akimuunga. Soma insaniyatu nabii maa zaujatihi, ule ubinadamu wa Mtume na wakeze, namna Mtume alivyokuwa akiishi na wakeze, namna alivyokuwa akiamiliana na wakeze, namna akifanya mzaha, namna akiwasikiliza wakewe vizuri. Ile ndiyo insania. Muangalie Mtume insaniyatuhu maa abnaihi au maa ahfadihi, ule ubinadamu wake pamoja na wajukuu zake na watoto wake. Leo twasoma sote kwamba Mtume yuwaswalisha na huku amembeba Umama binti ya Zainab bintu Rasulillah. Mtume amembeba. Ni kipi kinachomfanya Mtume amembeba mjukuu na huku yuwaswalisha? Akisujudu yuwamweka kando, akisimama yuwainuka naye. Mtume yuwaswalisha Alimamu Al-Hasan aje ampande Mtume kichwani, mpaka sahaba Shaddad ainue kichwa amwangalie Mtume, amuone bado amesujudu, mjukuu wake yuko juu ya kichwa. Kisha baadaye masahaba amuulize Mtume, mbona limadha atalta sujuda ya Rasulullah? Mtume aseme inna ibni hadha, huyu kijana wangu alikuwa amenipanda kwenye mgongo, kwenye kichwa yuwacheza, fakarihtu an uz'ijahu, nikachukia, sikutaka kumbabaisha awache swala. Ni kipi kinachomfanya Mtume hali hii? Al-insaniya, al-insaniya. Na ndiyo al-Imam Al-Habib Ali Al-Jufri akatunga kitabu akakiita Al-Insaniyatu Qabla Tadayyun, kiko katika mitandao, Al-Insaniyatu Qabla Tadayyun. Kabla hujakuwa ni mutadayyin, tanguliza kwanza al-insaniya. Leo ndugu zangu Waislamu, lau sisi tuna insania tusingeliwapiga wake zetu. Lau mtu ana al-insania asingelitukana watu. Lau mtu ana al-insania asingelishika mukabbiru saut, yuwamtia yule motoni, akimtoa akimweka mwingine, na akiwapangia muda, wale wataketi motoni, mashia wataketi motoni milele. Watu wa maulidi hawa tutawaangalia kidogo hawa, kama miaka 1000 ilizungumza Asghari, kama miaka yawatosha miaka 1000, kama haiwatoshi tuongeze elfu. Lau tuna insania, lau tuna insania tusingeliyafanya mambo kama haya. Kwa hivyo tatizo letu sisi ni kwamba tumeshika aya na hadithi tukaweka kando al-insania, wakati Mtume kwanza alitanguliza al-insania, ndio vitu vingine vikaja baadaye. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na al-insania. Mtume alikuwa na al-insania mpaka kwa wanyama. Mtume alikuwa ana al-insania mpaka kwa watumishi.
Si mtume ni wale aliyetwambia mmoja wenu akijiliwa na mtumishi wake na chakula, Mtume alisema falyakul ma'ahu, kula na mtumishi wako, kama huli na yeye falyut'imhu au falyunawilhu luqmatan au luqmatain, kama huwezi kula na mfanyikazi wako mpe tonge moja au matonge mawili. Ndio al-insaniya, ndio binadamu huu. Al-insaniya, muangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye Sayyiduna Anas yuwasema khadamtu rasulallahi 10 sinin, nimemtumikia Mtume miaka 10. Katika miaka 10 sikumsikia kumtukana mfanyikazi wala sikumsikia kumlaumu mfanyikazi. Jambo likifanyika alikuwa akisema qaddara Allahu wa ma shaa fa'al. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndipo tunaposema kwamba mtume ni ar-rasulul insan, twamaanisha ya kwamba ni mtume, lakini ile al-insaniya yake ilikuwa imefika kilele cha al-insaniya. Shukrani sana. Bali ndugu zangu watukufu wa Islam, mwajua kwamba al-insaniya ndio itakayomuingiza mtu peponi. Mwajua kwamba kukosa ubinadamu kutamtia mtu motoni. Insania ile, ukiwa na ubinadamu utaingia peponi, ukikosa ubinadamu utaingia motoni. Haya si yetu, ni hadithi za Mtume zilizomo katika vitabu vyetu sahiha. Sitwasoma hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema udhibat imra'atun fi hirratin, imo katika Sahih al-Bukhari. Udhibat imra'atun fi hirratin, kuna mwanamke ametiwa motoni akaadhibiwa fi hirra la hiya at'amatha. Mtume asema hakumpa chakula paka yule, wala hakumwacha akamfungulia. Taakulu min khashashi al-ardhi, yuwatafuta chakula nje. Paka, ukikosa huruma, ukikosa ubinadamu na paka utaingia motoni. Sitosoma hadithi nyingine, Mtume Muhammad yasema sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna mwanamke mwasharati malaya amekwenda akafanya shughuli zake, akaja akashuka kwenye kisima, yuwasikia kiu, akanywa maji. Alipopanda juu akamuona mbwa, ulimi umemtoka, yuwahema. Yule mwanamke akasema, huyu ameshikwa na kiu kama mimi nilivyoshikwa na kiu. Akateremka chini ya kisima, akatoa hofu yake, akamtekea maji mbwa, akamtolea mbwa akanwa maji yale. Ikawa ndiyo sababu ya kusamehewa madhambi. Amesamehewa na swala huyu, amesamehewa na zaka, amesamehewa na hija, amesamehewa kwa sababu alikuwa ana al-insaniya, ana ubinadamu. Hakusamehewa kwa sababu ameswali. Na ndio maana tukasema ubinadamu wamtia mtu peponi na ubinadamu wamtia mtu motoni. Leo ndugu zangu Waislamu, nisifanye marefu manake Sayyid najua ametoka Lamu ankuja na mengi. Sayyid hakosi ya kuzungumza, akisema amaliza kila kitu, lakini mjue kuna mkoba. Leo ndugu zangu, utashangaa ukimwona mtoto mdogo yuwalia, mtoto mdogo ambaye yuwasonda yuwalia, akishikwa na mamake yuwalia sana, akishikwa na mtumishi mfanyikazi wa ndani anyamaza. Kwa nini? Kwa sababu mtoto yule yuwahisi insania kupitia kwa nani? Kwa mfanyikazi, lakini hahisi al-insania kupitia kwa nani? Kwa mama. Hii ndio hali tunayoishi nao katika majumba. Mpaka watoto wadogo pia wanazo ile ihsas kwamba huyu ana ubinadamu na mimi na kwamba huyu hana ubinadamu na mimi. Ndugu zangu watukufu, tuondokeni katika maulidi yetu haya hapa katika Zainul Abidin, lakini kila mmoja ajitahidi kwanza awe ni insani. Kila mmoja kwanza aondoke Ahakikishe kwamba atakuwa na ubinadamu, kisha ndiyo baadaye ajipambe na ile sifa atakayokuwa nayo. Kuwa shekhe lakini kun insanan, kuwa daktari lakini kun insanan, kun muhamian lakini kun insanan, kuwa yoyote ambaye kwamba wataka kuwa, lakini kabla hujakuwa unavyotaka kuwa, tanguliza kwanza al-insania, uwe na ubinadamu. Ustadh Asghar, mimi yangu machache ni haya. Na kama ni mazuri ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, kama si mazuri basi mutatusamehe. Pengine mwakani Mungu atatufungulia kama tutakuja inshallah, na tutakuja biidhnihi tabaraka wa taala. Pengine kutakuwa na mazuri zaidi ikiwa mabwana hawa watatutemea mate, angalau na sisi tuweze kutambaa vizuri. Sayyid Mukabbiru, sauti hii ni yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran Sheikh Uthman.